Good morning, good morning, good morning. I hope mko salama. Mimi pia niko salama. Borowai bana, borowai. Mimi nakuomba Mungu nyinyi mkuwe na maisha marefu. Continue subscribing, continue subscribing my YouTube channels, Simeon DCI. Okay. Mimi nafanya tu analysis. I'm doing analysis. And this analysis mwenye ataziona kama Dave anaweza Dave aziona, lakini lazima wasikie hii maneno. We always contribute every day. Muganga, mganga. Who is behind? Ah, waganga. Nyinyi mnajisema waganga, mko na uwezo ya kufanya kila kitu. Na hawa waganga hawananga hata maboma. Wanahisi mbaya. Hawanatanga pesa. Na hao ndio wanaua watu, wako na majini, wanakula madamu za watu. Hawa watu wa kijumi, hawa watu wa waganga. Sasa mimi nasema hapo kweli. Kwanza jana nilisema don't dare going to Mombasa. Kama Dave ataamua kuenda Mombasa, Mark wewe usiende. Wewe usikanyage. Achana hiyo, Dave pambana hali yake. Number 2, Champe. Sijui wewe uko na miaka mingapi? Mtu kama Champe, vitu kama serious kama zile, Champe hafai kukua karibu. Anakaa mwili wazimu, sijui ana miaka mingapi huyu jamaa. Ajielewi, ajielewi, kama ajielewi, ajielewi. Huyo Champe msipokuwa careful senior, bado atakupea problems. Number 3. Don't dare giving that guy money before you see that Jeremiah mnatafuta. He say that choose two things. Choose, I'm going to tell you two things, but choose one. Number one. Number one is either muache kutafuta huyo jamaa kabisa. Muache kabisa. Muache kabisa. Wachana mambo yake, shughulika na mambo zako. Or musipeane pesa hadi muone hapo. Huyu mganga kana anasema walimpeleka Mombasa. Na njia gani? Walimpeleka Mombasa na njia gani? Najua walimpeleka Mombasa kwa njia ya uchawi. The same same njia walimpeleka nao Mombasa. Wa amregese hapo kwa studio. Hiyo mambo sijui Marikia sijui nini, that's stupid. Amregese hapo. We are not ready to contribute money ambayo itapotea. Hii hatuwezi fanya kitu kama hiyo. Hiyo ni hiyo haiwezekani. So this is what will happen if you give this guy money before seeing Jeremiah. Sasa nikuulize, ukimpea pesa amekwambia sijui kesho jioni mtamwona Jeremiah, unajua watakubali? Watakubali uchawi yao warudi kwenu tena? Hiyo ni njia ya kutafuta pesa kwenu kwa shida. Hiyo ni njia ya kutafuta pesa kwa Senior Dave. Na Dave pia sio hizo pesa peke yake, atakuja kwa fana sasa, ataanza kujifanya tu, "I don't want my fans money. I don't want to ask fans money. I don't want to ask." The moment you say you don't want to ask, you have already asked. My friend, what to see, watu si wajinga. The moment you say you don't want to ask your fans money, it means you already asked. Sasa better unyamaze tu. Juu if you give that guy money, my friend, before uone huyo Jeremiah, ataenda Na hautampata. Mtampata wapi? Mtamtafuta wapi? Hata huko Mombasa mnataka kuenda. Dave atakwenda Mombasa, utaanza kumtafuta na wapi? Na mtu anapeleka huko na njia ya kishetani. Wewe utamtafuta na wapi hadi mpate? Yes, sometimes mtu akiongea kitu you need to think faster. Eh? Sisi tunataka kwenda Mombasa. Yes, tunataka kwenda Mombasa. Right. Alafu champe ambaye anakusupport uende Mombasa, champe hana maelekeo, ni mtu ambaye yani akili yake sijui akili yake inakaa kama akili ya Steve Simple Boy ambaye anafikiria tu vitu vyake anatafanya. So if you're going to Mombasa, don't include Mark. Furthermore, huyu jamaa pia ukimpea pesa before ne Jeremiah, hakuna kitu utamfanya. So yule mganga ulisikia akasema huyo ni mtoto wa girlfriend yake, mpango wa kando yake. Sasa wewe unadhani watakubali arudi kwa Mungu? Hawatakubali, watang'ang'ana, watang'ang'ana, watang'ang'ana. Mimi najua hawezi muua. Wao, hiyo ni njia tu ya kutafuta pesa kutoka kwako. If you are stupid, utatoa pesa until further notice. Tom is behind all these things. So what I can say, wewe achana mambo ya huyo Jeremia, wacha akae, mambo yake iishe hivyo. Omera bwana, kama ulikuwa na haja ya kusaidia huyo Jeremia, mungempea security mali mlimweka. Wachana huyo, imekushinda kunini kuweka, hata mchuke mpeleke kwa nyumba yako bado atamkujia. So wachana mambo yake, wacha pambane na hali yao huko. Ukuje studio yako, wacha na wachana wewe, shughulika na mambo yako, wacha mambo ya Jeremiah. Otherwise, let's meet to the next episode. Yeah.